Azma ya taifa hilo kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, wiki hii hapa Papa Mtakatifu anazuru DRC na Sudan Kusini, ambapo anaendeleza injili yake ya amani, huku vita vikizidi kushuhudiwa katika mashariki mwa taifa hilo la DRC. Ni kionjo tu cha mazungumzo ya wiki hii kuhusu taarifa za kimataifa. Leila Mohamed yuko studioni na mgeni wake tayari, Bwana Mumo Nzau kutoka shirika la Horn Institute. Tuwape nafasi.
Ni masuala ya ughaibuni, dira ya ughaibuni sasa katika NTV Adhuhuri. Hii leo tunaangazia masuala yanayoendelea katika upembe wa Afrika na tunaye Daktari Mumo Nzau. Karibu sana kwa NTV Adhuhuri. Moja kwa moja tuzungumzie swala la kikao ambacho kinaendelea Mogadishu. Kundi la East African Community kiko Mogadishu kufanya maswala ya kutathmini hali ambapo taifa la Somalia limeomba kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Moja kwa moja, unahisi wakati huu mara ya tatu itakuwa ni sawa?
Ni jambo ambalo mataifa mengine ya eneo hili yangependa sana. Manake Somalia inahitaji usaidizi na kuwa pamoja na nchi zingine ambazo ziko katika kanda hii. Manake ni mojawapo ya nchi ambazo ni za maana na ni nchi ambayo iko na watu ambao wanahusika kwa njia nyingi na watu wa eneo lote.
Na ni kwa nini imechukua muongo mmoja, miaka 10, kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa kuitazama Somalia kwa macho mapya?
Sasa wajua, Somalia ilikuwa na matatizo kwa miongo mitatu zaidi tangia wakati ule Rais Siad Barre alipotoka mamlakani na kukawa na mapigano, kukatokea vita, kisha mambo ambayo yalileta shida zaidi ni yale makundi ya kigaidi, na makundi haya yanahusikana na Al-Qaeda, yanahusikana na ISIS ambayo tunaita Dawla Islamia fi al-Iraq wa al-Sham, na kundi lile Shabab limeweza kuleta matatizo mengi.
Kwa sasa tunatizama kwamba kikosi kipya cha ATMIS tayari kimeshawasili nchini humo. Maafisa wakuu ambao watakuwa ni viongozi wa vikosi tofauti vya mataifa husika tayari vimeshawasili nchini Somalia.
Ndio. Naam.
Unahisi hatua hii ya ATMIS ambapo walikuwa wamepatiwa mpaka mwaka 2024, je, hatua hiyo itaongezwa ama pindi tu ifikapo mwaka 2024 basi ATMIS itaanza kujiandaa kuondoka Somalia?
Naona kwamba Umoja wa Europa, European Union na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, United Nations Security Council,
UNSC ndio.
huenda wataongeza ili kuhakikisha kwamba ile amani kwanza imekolea na watu wa Somalia wameweza kusaidika kujenga nchi yao. Kuna matatizo kule, lakini hapa Kenya na nchi zetu ambazo tuko katika kitengo hicho cha ATMIS kinasaidia, maanake ni wanasema ni cha mpito, ni transitional force, lakini kuna matatizo na huenda Baraza la Umoja la Usalama la Umoja wa Mataifa na nchi za Afrika zingependekeza kwamba iongezwe muda.
Transitional. Kwa sasa vile Somalia iko na mwenyeji mpya, amekuwa rais kwa sasa miezi kadhaa tangu kuondoka kwa Rais Farmajo, lakini suala la tishio la ugaidi bado ni donda sugu nchini Somalia. Mataifa kama Marekani yameweza kufanya mashambulizi kwenye ngome za Al-Shabaab, kikosi cha ATMIS pia kiko pale, lakini swala hili la mashambulizi ya mara kwa mara bado yanaendelea kutishia hali ya amani, uchumi na vile vile swala Somalia pia kuangaziwa kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kweli.
Kama mtaalamu ambaye ameshughulikia masuala ya usalama, unahisi Somalia inapaswa kupatiwa usaidizi wa aina gani niposa iweze kukabiliana vilivyo na kundi la Al-Shabaab?
Kuna vitu vitatu ambavyo vinatakikana ili nchi kama ile kuweza kusimama na kuweza kusimamia masala yake. Ya kwanza ni ule mshiko na ile kujitolea kwa jumuiya ya kimataifa, yani ile international community kuwa pale. Ya pili ni ile tunaita capacity ya nchi, na hiyo capacity ya nchi inategemea nchi yenyewe na watu wake. Na ni kweli kwamba kuna matatizo kule, lakini hiyo capacity lazima pia kusaidiwa na wenyewe pia huwezi kusaidiwa kama hujisaidii. Maanake Somalia ni watu ya Somalia, watu wa Somalia, na lazima raia wa Somalia waweze kushika mwongozo wao na kuweza kufanya ili kuweza kusucceed katika hiyo, katika tathmini hiyo. Ya tatu ni mahala ambapo masuala ya amani yamefika, hasa baada ya vita. Manake watu ambao hawajakubali kwamba vita havijengi bado hawajafikia ile tunaita ile hurting stalemate, ambayo lazima wakubali kwamba vita havijengi. Na kwa hiyo hivyo ndo vitu vitatu, lakini kitu cha maana mvuto ule, hakikisho kutoka kwa jamii ya kimataifa na nchi za karibu hapa katika kanda, na vile vile uongozi wa kule wawe katika wanavuta upande mmoja. Basi katika njia kama hiyo Somalia itaweza kuendelea. Na hili jambo la kuleta Somalia karibu kuwa katika muungano wa Afrika Mashariki ni jambo zuri sana, na kuna mambo mengi ambayo ya kibiashara, katika watu ile tunaita people to people diplomacy, ile tunaita trade, commerce, exchange, mambo kama yale yanasaidia sana. Na kwa hivyo Somalia ikiingia pale, tutakuwa sasa na soko kubwa, tutakuwa na mambo mengi ya mambo ya elimu, mambo ya usalama, mambo ya uongozi, mambo ya uchumi.
Tulenge dira yetu katika mashariki mwa DRC. Tulimuona Papa Mtakatifu akiwasili Kinshasa. Jukumu lake kuu la kufika katika eneo hilo la maziwa makuu ni kuhusiana na swala la ghasia ama vita vya ndani kwa ndani ambavyo vinaendelea kukithiri katika eneo la mashariki mwa DRC, hususan eneo ambalo linazingira mji wa Goma. Kwa ufupi, wewe unahisi vipi safari hii ya Papa Mtakatifu itasaidia vipi taifa hilo kuanza swala la kutafuta maridhiano ya ndani kwa ndani?
Yule Papa Francis ni mtu ambaye amevalia kofia mbili. Ya kwanza ni kiongozi wa nchi Vatican, ile tunaita Holy See ni sovereign state, ni nchi na ni head of state vile vile. Kwa hivyo ameenda pale katika hiyo heshima ya kwanza, ni head of state, lakini vile vile ni kiongozi wa dini, na wale Wakristo Wakatoliki kule ni wengi.
Anawasili wakati ambapo uhusiano wa kidiplomasia kati ya Kigali na Kinshasa unazidi kuathirika. Hapo jana tuliona taarifa kutoka Kinshasa ikisema kwamba inawataka maafisa ambao wanahudumu kwenye kikosi cha ICRAF ambao ni raia wa Rwanda waondoke Goma mara moja. Unahisi swala hili ni jambo ambalo litaiweka ICRAF katika hali ngumu zaidi, ikizingatiwa kwamba jukumu lake ni kudumisha amani?
Matatizo sio kwamba ni Rwanda. Kwa mfano wale ambao wako pale kutoka Rwanda ni wale tu ambao ni staff officers, si wale ambao wamekuja katika si mambo ya kivita, hawapangi vita.
Naam.
Ni staff officers, manake hauwezi kusema kwamba tunataka amani bila ya Rwanda.
Hawezi kutenga Rwanda.
Naam.
Na vile vile hatuwezi kuongelea amani ya DRC bila watu wenyewe pia wa kule DRC. Kwa hivyo lazima kuheshimu mahala pa kila mtu. Nchi za Kiafrika zimekuja pamoja na Afrika inasema kwamba waweze kuwa na ile solutions kwa matatizo yao wenyewe ya kibinafsi.
Na ya kibinafsi. Asante sana. Tumekuwa tukizungumza naye Daktari Mumo Nzau ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kiusalama na diplomasia kutoka chuo cha Horn Institute hapa nchini Kenya. Imekuwa ni mazungumzo ya Darubini ya Ughaibuni. Nimekuwa mwelekezi wako Leila Mohamed.